Kichwani. Sanaa lazima una skills za kutwist vitu. Unaelewa, jambo ambalo hutaki kulizungumza kwenye hadhira ya watu, you must be very careful, sababu wanahabari pia wanahusika katika hili jambo. Tusijifunge kimawazo, tusione hivi ndivyo inavyotakiwa ifanywe. Waliotengeneza simu, nani alimwambia hutaki kufika hapa? Si mnaona simu zinakuja tofauti tofauti, nani anafanya? Je, magari si alianza maguta sijui, nani anafanya? Ni mwanadamu tu. Kwani wewe nani? So if you have that, yani ukiwa na hiyo mentality, unaweza ukatengeneza dunia yako na watu wakaja kuishi kwako. Just inspire watu, kuwa mmoja wa watu waliofanya kitu duniani. I always say this, tusijiwe katika our own bubbles tukaishi tukaona kwamba hii inafanya fresh man, alafu ukaanza kufananishwa kama na Kikeke mfano hivi. Sasa Kikeke naye alipata wapi ile story ya Kikeke? Okay, huyu jamaa mkali kama DJ Diami. Sasa DJ Diami yeye alipata wapi? Why don't you do yours? Invent your kitu, yani tengeneza, yani unda kitu chako tukufuate. Wewe tengeneza na wewe mirija.
Oh yeah.
Tusiwe wafinyu wa fikra, yani tusiwe comfortable katika zone zetu. Kuna vitu vingi sana Mwenyezi Mungu ametubariki. Ubongo unaweza uka-invent chochote kile. Mpaka sasa hivi katika haya maisha ya binadamu tumeona usafiri za aina ambazo tunazijua sisi wote: treni, gari, ndege na nini tena watu wanasafiria, basikeli, pikipiki, meli. Pengine unaweza ukainvent usafiri wa kingine. Okay, achana mambo ya ungo, hizo ni story tu.
Fagio.
Lakini honestly tujaribu tuone kwamba tunaweza tukamove na kitu gani kingine. So haya ndio mawazo yangu mafupi.
Haya bana.
Vizuri kichwani. Sanaa lazima una skills za kutwist vitu. Unaelewa, jambo ambalo hutaki kulizungumza kwenye hadhira ya watu, you must be very careful, sababu wanahabari pia wanahusika katika hili jambo. Tusijifunge kimawazo, tusione hivi ndivyo inavyotakiwa ifanywe. Waliotengeneza simu, nani alimwambia hutaki kufika hapa? Si mnaona simu zinakuja tofauti tofauti, nani anafanya? Je, magari si alianza maguta sijui, nani anafanya? Ni mwanadamu tu. Kwani wewe nani? So if you have that, yani ukiwa na hiyo mentality, unaweza ukatengeneza dunia yako na watu wakaja kuishi kwako. Just inspire watu, kuwa mmoja wa watu waliofanya kitu duniani. I always say this, tusijiwe katika our own bubbles tukaishi tukaona kwamba hii inafanya fresh man, alafu ukaanza kufananishwa kama na Kikeke mfano hivi. Sasa Kikeke naye alipata wapi ile story ya Kikeke? Okay, huyu jamaa mkali kama DJ Diami. Sasa DJ Diami yeye alipata wapi? Why don't you do yours? Invent your kitu, yani tengeneza, yani unda kitu chako tukufuate. Wewe tengeneza na wewe mirija.
Oh yeah.
Tusiwe wafinyu wa fikra, yani tusiwe comfortable katika zone zetu. Kuna vitu vingi sana Mwenyezi Mungu ametubariki. Ubongo unaweza uka-invent chochote kile. Mpaka sasa hivi katika haya maisha ya binadamu tumeona usafiri za aina ambazo tunazijua sisi wote: treni, gari, ndege na nini tena watu wanasafiria, basikeli, pikipiki, meli. Pengine unaweza ukainvent usafiri wa kingine. Okay, achana mambo ya ungo, hizo ni story tu.
Fagio.
Lakini honestly tujaribu tuone kwamba tunaweza tukamove na kitu gani kingine. So haya ndio mawazo yangu mafupi.
Haya bana.
Vizuri kichwani. Sanaa lazima una skills za kutwist vitu. Unaelewa, jambo ambalo hutaki kulizungumza kwenye hadhira ya watu, you must be very careful, sababu wanahabari pia wanahusika katika hili jambo. Tusijifunge kimawazo, tusione hivi ndivyo inavyotakiwa ifanywe. Waliotengeneza simu, nani alimwambia hutaki kufika hapa? Si Tumeona simu zinakuja tofauti tofauti. Nani anafanya? Je, magari si alianza maguta sijui. Nani anafanya? Ni mwanadamu tu. Kwani wewe nani? So if you have that, yani ukiwa na hiyo mentality unaweza ukatengeneza dunia yako na watu wakaja kuishi kwako. Just inspire watu. Kuwa mmoja wa watu waliofanya kitu duniani. I always say this. Tusijue katika our own bubbles tukaishi tukaona kwamba hii nafanya fresh man. Alafu kaanza kufananishwa kama na Kikeke mfano hivi. Sasa Kikeke naye alipata wapi ile story ya Kikeke? Okay, huyu jamaa mkali kama DJ Diami. Sasa DJ Diami yeye alipata wapi? Why don't you do yours? Invent your kitu, yani tengeneza, yani unda kitu chako tukufuate. Wewe tengeneza na wewe mirija.
Oh yeah.
Tusiwe wafinyu wa fikra, yani tusiwe comfortable katika zone zetu. Kuna vitu vingi sana Mwenyezi Mungu ametubariki. Ubongo unaweza uka-invent chochote kile. Mpaka sasa hivi katika haya maisha ya binadamu tumeona usafiri za aina ambazo tunazijua sisi wote, treni, gari, ndege na nini tena watu wanasafiria, basikeli, pikipiki, meli. Pengine unaweza ukainvent usafiri wa kitu kingine. Okay, achana mambo ya ungo, hizo ni story tu.
Fagio.
Lakini honestly tujaribu tuone kwamba tunaweza tukamove na kitu gani kingine. So haya ndio mawazo yangu mafupi.
Haya bana.